Hujambo na karibu mtazamaji wa Lumen Television katika matukio tuliyokuandalia hii leo, na msomaji ni Sara Nafarana. Na tukianzia nchini Tanzania mkoani Kilimanjaro. Mvua zilizoanza kunyesha usiku wa kuamkia leo 3 Aprili 2023 katika maeneo mbalimbali mkoani Kilimanjaro imesababisha mafuriko na kukatika kwa mawasiliano katika barabara kuu ya Moshi Arusha eneo la kwa Msomali wilaya ya Hai. Kamanda wa polisi Simon Maigwa amekiri kutokea kwa adha hiyo na amesema maji hayo ni mengi na kwa sasa hakuna magari yanayoweza kupita katika upande mmoja kwenda upande mwingine. Kamanda Maigwa amesema yuko njiani kuelekea eneo la tukio na amewataka wananchi na wasafiri kuwa na subira, ambapo jeshi la polisi kwa kushirikiana na mamlaka nyingine ikiwemo wakala wa barabara Tanzania TANROADS kutafuta ufumbuzi. Meneja wa TANROADS Mota Kando amesema kuwa wanatafuta suluhisho la tatizo hilo ili shughuli za usafiri ziweze kuendelea. Hata hivyo, mwenyekiti wa usalama barabarani mkoa wa Kilimanjaro Halid Shekoloa amesema yupo katika eneo la tukio na kushirikiana na mamlaka nyingine katika kuhakikisha usalama unakuwepo katika eneo hilo. Chama tawala nchini Tanzania CCM kimeitaka serikali kuwachukulia hatua waliohusika kwenye ubadhirifu na matumizi mabaya ya madaraka. Katika taarifa iliyotolewa na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG kwa mwaka 2021 na 22 na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Chama hicho kimetoa wito huo mara baada ya kumalizika kwa kikao cha kamati kuu ya chama hicho kilichofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam na kuongozwa na mwenyekiti wake Rais Samia Suluhu Hassan. Ripoti hizo za CAG na TAKUKURU ziliwasilishwa Ikulu Dar es Salaam Machi 29 kubainisha ubadhirifu wa fedha katika maeneo mbalimbali serikalini. Katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho Sophia Mjema amesema kamati kuu imesikitishwa na uwepo wa baadhi ya maeneo mengine ambayo bado yanatakiwa kufanyiwa kazi ili kuondoa upungufu, udhaifu uliobainishwa ikiwa ni pamoja na mifumo ya malipo na ukusanyaji wa mapato kutokusomana. Katibu Mjema amesema kuwepo kwa baadhi ya watumishi wa umma wasiokuwa waadilifu, hali inayosababisha serikali kukosa mapato na kupata hasara. Uwepo wa mashirika ya umma yanayojiendesha kwa hasara na vitendo vya ubadhirifu wa mali na rasilimali za umma kama vile kuongeza bei za bidhaa na manunuzi ya serikali. Mjema amesema kamati kuu ya CCM imeipongeza serikali kwa kuratibu na kufanikisha vyema ziara za makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris aliyetembelea nchi yetu kwa siku tatu kuanzia Machi 29 hadi 31, 2023 na kuleta mabadiliko ya kidemokrasia. Amesema ziara hiyo imeongeza uimara na ushirikiano kati ya Tanzania na Marekani na kufungua milango zaidi ya mahusiano yenye faida kwa maendeleo na ustawi wa pande zote mbili. Licha ya hayo, Mjema amesema kamati kuu imezipongeza serikali zote mbili za CCM na ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Rais Hussein Ali Mwinyi kwa kuendelea kutekeleza ilani ya CCM ya mwaka 2020 mpaka 2025 kwa vitendo kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa Watanzania wote. Habari za kimataifa. Kufuatia kupanda kwa bei za mafuta duniani kote, Jumuiya ya nchi zinazouza mafuta duniani OPEC umeingilia kati ili kupunguza bei za mafuta na kudhibiti bei. Muungano huo ukiongozwa na Saudi Arabia utapunguza kiasi cha mapipa milioni 1.5 kwa kila siku kwa kuanzia mwezi Mei 2023, huku ukiita hatua hiyo kama tahadhari inayolenga utulivu wa soko. Kushindwa kudhibiti uchafuzi wa hali ya hewa, taharuki ya vita na mlipuko wa magonjwa kwa nchi zinazoendelea zinatajwa kuwa sababu ya kupunguza kwa uzalishaji wa mafuta duniani. Oktoba 2022, nchi za OPEC zilikubaliana kupunguza uzalishaji wa mafuta kutoka pipa milioni 2 hadi pipa milioni 1.5 kwa siku. Hatua iliyokasirisha Marekani kwa maelezo kuwa itasababisha mfumuko wa bei za mafuta duniani kote. Nchini Tanzania, bei ya mafuta ya petroli kwa lita sasa imefikia shilingi 3800 kwa Dar es Salaam ilipo bandari kuu ya mafuta, na Arusha inatajwa kwamba ni shilingi 4300, tatizo ambalo linaendelea kuwa kubwa katika kupanda kwa mafuta. Na tatizo la kupanda kwa mafuta nchini Tanzania bado linaangaziwa kama ni tatizo kubwa pasipo na suluhisho lolote kutoka serikalini na mamlaka husika EWURA.
Mtazamaji wa Lumen Television, tumehitimisha matukio kwa siku ya leo. Endelea kufuatilia vipindi vingi vinavyozalishwa ndani ya Lumen Television.